9:30 mchana, jua latikisa utusini na kuwapa fursa wanafunzi hawa katika shule ya msingi ya Mjanaheri kupunga hewa. Kupitia michezo wanatangamana na kupitisha wakati wakisubiri muda kuelekea nyumbani. Idadi ya wasichana katika shule hii ni ya juu, ila la kutonesha moyo ni kuwa kuna wanafunzi wa kike ambao hawamalizi shule kutokana na mimba za mapema. Mimba za mapema si jambo geni katika kaunti ya Kilifi. Njia nyingi tu zimejaribiwa ila hazijafua dafu.
We have a girl in case in particular, she's in class 8. She eloped with somebody last term, late last term, towards the closing of last term, and she never came back. So when we opened the schools this term, we had to trace the girl and find out why she was not coming to school. So we called the guardian, who was her sister. So they had to trace the girl and brought her back to school. So we insisted that the girl be taken to the dispensary and be checked for any case of pregnancy, because we suspected that the girl may have been running away because of pregnancy. Well, the parents took the initiative. They took the girl to the dispensary, and what came back was that the girl is pregnant.
Idadi kubwa ya wanafunzi inachangia zaidi kuongeza kazi ya swala hili, huku wavulana pia wakiathirika kwa kujiingiza katika biashara ya kuchota mchanga wakati wa shule.
Population is quite big in the schools. That makes it a bit hard for the teacher to trace the whereabouts of the girl. They may be absent unknowingly to the teacher.
Swala sugu ambalo linazidi kukita mizizi na kuathiri maisha ya watoto wadogo na vizazi vijavyo. Ni nani wa kulaumiwa kutokana na mimba hizi za mapema? Tunapozidi kuingia vijijini hapa kaunti ya Kilifi, tunakutana na familia ya Karisa. Masi Karisa, mama watoto 7, anasimulia tatizo hilo ambalo limeathiri kizazi chake.
Kwa na miaka 15 ndo nikazaa mtoto wa kwanza. Nilikuwa na shida, babangu hana kazi,
Alikuwa na matumaini kuwa kung'ang'ana kwake kuwalea watoto na kuwapeleka shule kungewasaidia kutimiza ndoto zao maishani na kuwainua wakiwa familia, ila ndoto za mtoto wake msichana wa pili zimekatika.
kukosa udhaifu wa mahitaji yake ya ninio, ta huko kukula, huko kuvaa, mambo mengine mengine. Hata hatukumjui kabisa, hata huyu mtoto hamjui hiyo bwana ambaye ameshika hiyo mimba.
Natamani kuelewa mawazo ya mwanawe, tutampa jina Mwanahamisi. Ana umri wa miaka 16 na alijifungua mwaka jana.
Shida iliyonifanya kuwa nipate ujauzito ilikuwa ni shida ya hapa nyumbani, nakosa chakula, hata karo ya shule, nafukuza nje ikae hapa karibu mwezi mzima.
Iwapo mambo yangekuwa tofauti, angalikuwa anamaliza darasa la 8 mwaka huu, ila sasa anafanya kazi za nyumbani kukidhi mahitaji yake na mwanawe na kusaidia familia yake. La kutunisha zaidi ni kuwa hana mawasiliano tena na mwanamume aliyempachika mimba.
Sasa akaniambia vile ile shida yenyewe ambayo unapitia, kwa uende shule ufukuzwe uje ukae hapa nyumbani mwezi mzima, mimi nitakuoa. Ndo nikalala naye ndo nikapata ujauzito, alafu akatoroka akakimbia akarudi kwao.
Namuuliza iwapo angependa kurejea shuleni na matumaini yake ya siku za usoni. Anasita na kunieleza kuwa hata kijijini hamna mtu wa kumpa motisha.
Wengine wanamaliza 2 8 alafu wanaacha, wengine wanamaliza form 4 na hawana kazi yoyote. Hata wengine wanazaa wakiwa darasa hata la tatu, wanapata ujauzito wanazaa.
Katika kijiji cha Marikebuni tunapatana naye Sanita Kahindi. Usemi ni ule ule wa ujauzito wa mapema na masomo kukatika hapo hapo.
Nilisoma mpaka darasa la tano, nilikuwa niko na miaka 14, nikabahatika kupata mimba, nikaenda nikazaa na sikurudi tena shule.
Alilazimika kufanya maamuzi magumu katika umri mdogo.
Saa ilikuwa ni magombanishi, saa wasema niende kwa mume, wengine wasema nibaki. Nikasema nafuata kubaki nyumbani kwanza.
Sasa baadhi ya wanawake waliopata ujauzito wa mapema wameungana na kuanzisha mradi wa kuwainua wasichana wanaoathirika kwa visa vya mimba ya mapema.
Kunao wazazi wengine ukiwaangalia wanao uwezo wa watoto wao kuwasomesha na kuwalea vizuri. But majukumu mengi huwa ni mama anapata majukumu kwa sababu wababa wengine kweli wako wanafanya kazi ama wana shughuli, lakini wengi wameachia majukumu kina mama. So pale mama majukumu yakiwa mengi atajaribu kung'ang'ana kama mzazi, lakini kuna mahali pia atashindwa.
Hili ni swala ambalo lilidhaniwa kuathiri familia pekee, ila sasa ni jambo la kitaifa na la kusikitisha. Ripoti ya Wizara ya Afya inaonyesha kuwa mwaka huu mmoja kati ya watoto watano wa kati ya umri wa miaka 10 hadi 19 tayari ni mama ama ana ujauzito wa mtoto wa kwanza. Mtoto anapompata mtoto na inakuwa msururu ambao unaathiri vizazi, maisha yatakuwaje? Mimba za mapema ni janga sugu ambalo linaathiri taifa la Kenya, haswa ukanda wa Pwani. Ila washikadau sasa wanasisitiza kuwa suluhu lipo katika familia kuwalea watoto vizuri licha ya changamoto wanazopitia.